E bana, hili jambo sijui Diamond Platnumz atalipokeaje, lakini kuanzia mwaka jana Diamond Platnumz aliandika maneno mengi sana na akasema kwamba akianza kuachia kazi zake mbalimbali basi wasanii wengine wapumzike tu, kwa sababu atahakikisha kwamba kazi zake zinasikilizwa kila sehemu ambayo utaenda, sokoni, sehemu zozote ambazo utaenda, basi ngoma za Diamond Platnumz lazima zisikike. Na kiukweli kabisa kuanzia mwezi wa 9, mwezi wa 11 mwaka jana pale Diamond Platnumz amejitahidi sana, ameachia ngoma kali sana kuanzia na Enjoy, na kuna baadhi ya ngoma ambazo ameshirikiana na Watanzania na wengine wasanii kutoka nje za nchi. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz aliahidi, lakini pia akasema kwamba mwaka huu ataachia collaboration ya moja kwa moja na msanii wa Marekani, hivyo bado tunaisubiri kwa hamu kubwa kabisa. Na mwaka huu Diamond Platnumz amefanikiwa kutoa moja bonge la ngoma ambayo inaitwa Komasava, na ngoma hii inafanya vizuri kila sehemu ambayo sasa hivi utaenda basi lazima ukutane na ngoma hii ya Diamond Platnumz kwenye bodaboda, kwenye sokoni na vitu kama hivyo, lazima tu ukutane na ngoma hizi za Diamond Platnumz, haswa hii ya Komasava ambayo ameachia hivi karibuni. Na hii ngoma inafanya vizuri Tanzania, na si Tanzania peke yake, hata nje za nchi. Kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz huwa anazishare moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, zinaonyesha wazi kabisa kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ameteka muziki wa Tanzania kweli kweli, kwa sababu kila ukienda basi lazima ukutane na ngoma za Diamond Platnumz. Hivyo ni moja kati ya wasanii ambao wanasikilizwa sana hapa Tanzania, na hilo ndilo jambo ambalo Diamond Platnumz alituahidi kwamba lazima tumsikilize tu, tutake tusitake. Lakini huku upande wa pili kumbe wanajipanga kwamba kuna wasanii wengine ambao wanajipanga juu chini, wanafanya juu chini ili tu kumkalisha Diamond Platnumz aweze kutulia kidogo. Na hapa namwongelea Nandy pamoja na Ali Kiba na Maua Sama. Kuna hii hapa ngoma ambayo amepost Ali Kiba moja kwa moja, hii ni nyimbo mpya na ameposti Ali Kiba moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat ikimuonesha Nandy na Maua Sama pale wanacheza. Huu wimbo unaitwa Mimi Nipo Poa Tu, na watu wengi wanahisi kwamba pengine Ali Kiba na Nandy wakiachia wimbo huu unaenda kummaliza kabisa Diamond Platnumz, unaenda kumpoteza kabisa Diamond Platnumz kwenye ramani ya muziki kwa sasa hivi. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi, lakini mimi na imani kabisa kwamba msanii Diamond Platnumz bado ana vitu vingi sana ambavyo vipo store. Hivyo sidhani kama hili au hii issue itakuwa ni tishio kubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wanahisi labda pengine Ali Kiba anampa onyo Diamond Platnumz kwamba na yeye pia aweze kujiandaa, muda wote anarudi na anarudi kwa kasi sana. Hii ngoma inamuonyesha Ali Kiba anacheza vizuri kabisa pale akiwa na Nandy na vitu kama hivyo. Basi hapo chini andika comment yako, na of course kama kweli unahisi Diamond Platnumz anaweza kushindwa na hawa watatu hapa, kuna Nandy, Maua Sama pamoja na Ali Kiba, unahisi Diamond Platnumz hapa hakuna wa kumshindanisha naye, basi tukutane hapo chini rafiki yangu, na utaweza kuandika comment yako yoyote kuhusiana na jambo hili la Diamond Platnumz kupewa onyo na Ali Kiba kwa namna moja au nyingine, kwamba Ali Kiba anakuja ku take over tena kwenye muziki wa Tanzania kwa hii ngoma ambayo anakuja nayo yeye pamoja na Nandy. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na stori mbalimbali.